Sasa ongee. Mata.
Ongelesha mafans, ongelesha mafans.
Eh? Hii simu imekuwa imesema sijui network nini. Ilikaa.
Hii bado iko poa.
Hmm? Nilisema ende nikajaribu kuingia live nyingine ikanikataza, ikaniambia network. Sasa hivi watu wameingia. Watu wangapi?
Bado watu wako, endelea, endelea, endelea.
Bado watu wako.
Hata mimi naweza ongea. Eh?
Eh, wewe ni media unasema nini? Ongea.
Mimi naweza ongea. Mnataka niongee nini? Toa mic hapa.
We, wale muhuri uje nini? Umepotelea kwa hawa. Umepotelea kwa hawa, hawa ndio muhimu hawa. Hey, Mad Faith.
Basi ingia live tutaenda sawa. Vijana, kama mnataka kuongea muongee. Tumalize hii story.
Check the network.
Network. Uko poa?
Kwako iko?
Eh. Sound ya good.
Check the network.
Ah, twende nalo.
Ngoja kwanza.
Iko live.
Tuko live.
Ah, yeah. Hotspot, kama ni wifi.
Hotspot. Ah, ngoja kidogo. Ah, ingia kwa frame. Ah, twende nalo.
Shika van.
Hali hapa eh? I proceed.
Already, eh? Watu wameshaanza kufika. Nitie huyo kijana kuja ongee, nitie huyo. Njoo kama unamkumbuka?
Naam, mimi naenda.
Ah, ngoja, usi tunaanza na wewe. Twende.
Sasa unajua kuleta watu kama hawa is not manini caliber.
Anakuja, ona, do this, eh?
Eh?
Njoo hapa nyuma kidogo. Sawa? Hakuna kesi. Ngoja kwanza nimalize hapa.
Okay, very fast. Eh? Majina anaitwa Francis Auma, mimi ni mtetezi wa haki za kibinadamu, nafanya na shirika la Muhuri. Tuko mapembeni leo na Mombasa tunasema is calm. Hakuna pressure but polisi wako so many kwa ground, na sisi tunasema kama mtu yote ataharibu property ya mtu, it is wrong. Hatuwezi kubali watu wa hijack cause mzuri, lakini ni watu, ni right yao kuandamana kikatiba under Article 37, na mtu yote ambaye atakaleta vurugu, that we condemn and that is wrong, and now that's the work of the police to follow it up. Lakini hii ya kuscare watu, kuleta tension, maanake leo maduka yamefungwa kote, tumeona watoto hawajaenda skuli, tumeona mji ni ghost town, and I think it's unnecessary. What we want, we want people, okay. That's the instruction from the police, huh? Kuwa tumalize to disperse, which is okay, but ukweli wa mambo ni kuwa ni right yetu watu kufanya maandamano. That's all.
You have the right to talk, yeah?
That's all.
Kidogo nikuulize, leo tunaona turnout imekuwa kidogo sana. Kwa nini unafikiria hivyo?
Well, you never know before the end of the day, before the end of the day tutajua. Low turn up ya watu hatuwezi jua what is happening, but before the end of the day tutajua. Watu ni haki yao kujitokeza, na Mombasa huanza saa zingine saa 5, saa 6, hii ni mambo ya kawaida, but what we want ni watu wa maintain peace na mtu asivunje property ya mtu, lakini haki yao katiba watu kuandamana.
Nyinyi kama Muhuri wa Utetezi wa Haki, mnaona ni haki kweli vijana kuweza kuandamana hata kama imeweza kusemekana kuwa watu hawafai kuandamana?
Ni katiba, watu wanafaa kuandamana, ni katiba, sio ati mtu binafsi atoe tu illegal order. It is a constitution which nobody is above the constitution.
Thank you so much, sir, for your time. Tukiweza kuangalia hapa hivi kwa saa hii tunaambiwa tuweze kudisperse na
We are not dispersing. We are not dispersing. Hii ni uoga tunauziwa hapa, and what we have already told the president, you cannot pickpocket a naked man. You can never pickpocket a naked man. Revolution time has just arrived. We are here. You can kill all of us who are revolving around this thing, but you will not kill the.